Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Uhalifu ICC imemhukumu mwaka mmoja zaidi gerezani aliyekuwa makamu wa rais katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Pierre Bemba kwa makosa ya kuwahonga mashahidi katika kesi ya uhalifu wa kivita nchini Afrika ya Kati kati ya mwaka 2002 2003 iliyomkabili. Bemba atalipa na faini ya euro 300,000. Dunia inaadhimisha siku ya maji na barani Afrika maeneo mengi yanajivunia miradi ya maji safi na salama. Ujerumani ni moja ya wafadhili inayosimamia miradi ya maji katika eneo la kaskazini mwa Uganda na kuwapunguzia wakazi kero ya kutembea umbali mrefu wa kutafuta maji. Shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa limetoa ripoti mpya inayoonyesha mwaka 2016 ulikabiliwa na joto la juu zaidi. Ripoti hiyo mpya inasema shughuli za kibinadamu zimekuwa na mchango mkubwa katika kitisho hicho kinachotarajiwa kuendelea kwa mwaka huu 2017. Uingereza imeungana na Marekani kuzuia abiria wa ndege kubeba baadhi ya vifaa vya elektroniki. Vifaa hivyo ni pamoja na laptop na kamera. Mashirika ya ndege hususan ya nchi za Kiislamu kama Qatar na Uturuki yamezuiwa. Yamepewa masaa 96 ya kuanza utekelezaji. Hatimaye Luka Podolski analiaga soka la kimataifa. Leo hii Podolski kwa mara ya mwisho ataiongoza Ujerumani kwenye mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya England. Hivi sasa Poldi anacheza na Galatasaray ya Uturuki.